Mke ametoka kwao, yeye na pepo yake amehamia kwako. Sasa olewako dini ya mke ije ifie mikononi mwako. Olewako mke aje awe tayari kuswala mikononi mwako. Ewe Idi na wanaume wengine, olewako mwanamume uliyeoa, baada ya kuoa mke anakuja kugoma. Enyi wanawake, sheria imetumilikisha wanaume tuwasimamieni nyie dini. Mnakuja kwenye ndoa, sisi ni mabosi wenu. Kwa hiyo sisi sheria inatutaka tuwasimamie dini. Kwa kuwa mnakubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, tunawataraji mtupe ushirikiano tuweze kuishi Kiislamu. Malasafi shadidi, wanaume wengi leo wanalia kwenye ndoa, wameoa ndoa ya dini, lakini dini inashindikana ndani. Kwa hiyo cha kwanza, Bwana Idi na wanaume wote, mke asimamiwe dini. Mke anahitaji mme msimamizi. Je, tuna program ili mme uweze kumsimamia mke? Cha kwanza, hiyo dini yenyewe uwe nayo. Bahati mbaya wanaume wengi dini hawana, na ili dalili mkitaka kujua wanaume wengi hawana dini, wanatenga muda kuhangaika na mipira. Unakuta mpaka saa 10 na saa 2, saa 3 za usiku mwanamume anahangaika na mipira. Sheria ya dini, enyi waumini, enyi wanandoa, sheria ya dini, mwanamume wa Kiislamu huruhusiwi kuwa nje ya nyumba yako baada ya swala ya nini, isipokuwa kwa nini? Kwa dharura. Ni wanaume wangapi leo tunatamani tuheshimiwe na wanawake? Mbona sisi hatuna heshima hivi? Bange gani tumevuta? Unakutia mwanamume anahangaika na mipira mpaka ya Ulaya au wapi? Lakini mwanamume huyu ukimwangalia ndani hata kikao cha dini na mkewe hana. Ni wanaume wangapi mna ratiba ya dini hapa Lushoto? Wanawake, naomba niwaulizeni, mmeolewa nyie, mnaziona ratiba za dini majumbani? Mnaona mume kikao cha dini, labda mnasoma Qurani siku moja moja na mmeo mnasoma Qurani, mnaishi katika hadithi za Mtume. Leo sambani hizo ratiba mnaziona? Wanaume mnakwama wapi? Wanaume muda mwingi mpo kwenye mipira. Sheria ya dini, kina mama, kina mama, kina mama, kina mama, sikilizeni tangazo hili. Sheria ya dini haimruhusu mume kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Ya Isha. Kama una mmeo yuko hapa anasikia, ana utamaduni wa kwenda kwenye mipira baada ya Isha, huyo malaya. Ndiyo, si ndio maneno hayo? Yaani huyo anasingizia mipira, anaenda kwenye mpira mwingine. Niseme siseme? Hapa tunachana tu hapa. Sasa je? Sasa nyinyi mnategemeaje? Eti arrijalu qawwamuna ala nisai. Mbona una viwango? Nani mtume gani kakuamrisha uende kwenye nyumba nje ya nyumba baada ya swala ya Isha? Baada ya swala ya Isha kuna ratiba nyingine ndani. Mume na mke anataraji apate mume wamtengee muda maalumu, ampe muda wapate kuongea, wajadili mambo ya familia. Eti kina mama mnapenda mpendi hivyo? Haya, mwanamke umejiandaa, umepaka poda yako vizuri, unamsubiri mume arudi. Mwenzako kaenda kwenye mpira, anakujia saa 7 za usiku, poda yote imechafua mashuka, lipustiki zimechafua mito, umejiegesha kwenye kitanda kidogo, msubiri, mitongotongo inakutoka. Kina mama inakera ikeri.